Au jaji au wakili atajitoa katika kusikiliza kesi pale ambapo kuna msingi wa kufanya hivyo, na si kujitoa wakati kesi imefikia hatua ya mbali. Hali hii husababisha usumbufu kwa wadau na kulazimu kutafuta hakimu au jaji au wakili mwingine wa kusikiliza kesi husika, na hata wakili naye hapasi kujitoa katika kesi bila sababu za msingi. Niwaeleze pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kwa mujibu wa sheria, hukumu au maamuzi yanapaswa kutolewa ndani ya siku 90 baada ya kufunga ushahidi, na hii ili kutoa haki kwa wakati. Sio hakimu unachelewesha kesi tu, unatoa baada ya miezi au unakalia faili ndani ya siku 90. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu amekuwa amesisitiza hili kwamba hakimu ambaye hatatoa hukumu ndani ya siku 90 itabidi ajieleze na hatua kali atamchukulia. Maamuzi yawe ya uwazi na ya kuzingatia sheria. Kwa sasa, kwa matumizi ya TEHAMA tulionayo, hukumu na amri zitatolewa kwa wakati, ili kama mtu hajaridhika, Mheshimiwa Wakili wa Serikali umelisemea hili, itakuwa rahisi kuomba rufaa dhidi ya mahakimu. Sasa baada ya kusema haya, pia naomba niseme kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa, lakini si kila wakati kwamba mshtakiwa atastahili kupata dhamana endapo hatatimiza masharti. Na hii ni kuhakikisha kwamba mshtakiwa anafika mahakamani kujibu mashtaka yanayomkabili. Mshtakiwa atakuwa na hatia pale shtaka lake litakapothibitishwa. Na ieleweke kwamba mshtakiwa atakosa dhamana pale ambapo hatakuwa na mdhamini, au wakati mwingine mshtakiwa atawekwa ndani pale ambapo anaingilia upelelezi akiwa nje kwa dhamana. Usalama wake pia ni muhimu, na pia ni kuhakikisha kwamba anafika mahakamani na kusikiliza sheria yake. Kwa hiyo jambo lingine ambalo linajitokeza sana katika mahakama zetu ni kuhusu taratibu za ufunguaji mashauri ya mirathi na kuzingatia taratibu za kufuata mirathi. Nalisemea hili kwa sababu ya malalamiko mengi ambayo yanayojitokeza. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba kusimamia mirathi basi ni kurithi mali za marehemu, sio kurithi na kuwanyima haki warithi. Madai ya talaka yapitie kwanza kwenye mabaraza ya usuluhishi. Wewe umegombana kidogo tu na mume wako, basi mimi utanikoma, nakwenda mahakamani nitakupa talaka. Sasa hao watoto ambao wengine wamezaa, familia ni jambo la msingi. Kwa hiyo mahakimu, ninawasihi ndoa zisivunjwe hovyo hovyo. Hili linaleta shida sana. Kuna watoto wa mitaani, watoto hawajui waende wapi kwa sababu tu ya ndoa zingine ambazo zimevunjwa hovyo hovyo tu na bila kuzingatia sheria na hata bila kuzingatia maamuzi ambayo hayana msingi. Nalizungumza hili kwa sababu nimesema mahakama ni kioo cha jamii. Sasa mahakama isiwe njia au conduit pipe kwa ajili ya kuendeleza uhalifu. Mustakabali wa familia ni lazima uangaliwe, na haki za mtoto lazima ziangaliwe, na ndoa ivunjwe pale ambapo haiwezi kurekebishwa tena, na mali za wanandoa zigawanywe ipasavyo. Hii inatuletea shida na rufaa zisizo na msingi. Tafadhali sana mahakimu, liangalieni hili. Pia haki Iendane na wajibu. Sheria zinatamka ukomo wa kufungua mashauri. Watu wakate rufaa kama wanavyoagizwa mahakamani, wazingatie muda uliowekwa kwa kuzingatia sheria ya ukomo. Wewe ukiambiwa kata rufaa ndani ya siku 30, kata rufaa ndani ya muda huo baada ya hukumu kusomwa. Hata kama nakala haijatolewa, wewe kimbia, leta sababu zako za rufaa. Sio unachelewa alafu mnaanza kuleta visingizio ambavyo kwa kweli havina msingi.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.